11 wametiwa mbaroni kufuatia msako dhidi ya pombe haramu katika eneo la Loikas, kaunti ya Samburu. Mwanahabari Collins Ngaira ana maelezo zaidi.
Ndiyo taswira iliyoshuhudiwa katika kijiji cha Loikas, kaunti ya Samburu, kwani siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Na kwa wapiga mtindi katika kijiji hiki miti yote iliteleza, kwani mtego ulinasa makumi ya walevi. Maafisa wa polisi walizama katika msako dhidi ya pombe haramu, wakiwa ange na zana zao za kujikinga dhidi ya maafa yoyote. Ni pombe wanayosema imechochea pakubwa kutonawiri kwa mji wa Maralal, wakishikilia kuwa pombe hii aina ya chang'aa imesababisha uzembe.
Tumepunguza mpaka akuwe minimal kabisa. Watu wa sehemu hii hawaende kazi ingine, au hata hawashughuliki kufuata ng'ombe zao nje au mbuzi. Ni kazi yao tu ni kuzunguka vinywaji ya pombe haramu.
Kulingana na walinda sheria hawa, talaka katika ndoa na magonjwa vimechangiwa pakubwa na pombe hii, wakishikilia kuwa watabaki ange mpaka siku watengenezaji wa pombe na hata walevi wa eneo hili wataacha mienendo yao.
Pombe haramu imeharibia watu wengi maisha, watu wamepata magonjwa kunywa pombe haramu ni chafu zaidi. Na operation tumesema tutaendelea kama wiki moja mzima tumalize pombe haramu katika hii Loikas.
Families ambayo wamekuwa wakibreak due to a lot of drunkenness itaisha. Wanafunzi ambao wana drop out of the school kwa sababu ya pombe itaisha.
Kufuatia matokeo ya msako huu, maafisa wa polisi wanasema makachero zaidi watazidi kuzuru eneo hili, kwani tabia ni ngozi ya mwili. Collins Ngaira, Runinga Citizen.